Yes bana, niko na ndugu yangu anamuita Yusuf Bundala. Walikuwa wanamuita Dogo Yusuf, mimi nikamwambia sipendezwi na hili jina jinsi ambavyo wanakuita. Jiite Bundala Junior, Yusuf Bundala, jina fulani limekali na uzito na baraka zote kutoka kwa wazazi. Kaka kwema?
Kwema bana, namshukuru Mungu. Nafikiri wewe ndo mtu pekee ambaye umeamua kuchagua jina la kipekee. Yaani umeamua kwenda na uhalisia.
Hao wanaokuita Dogo Yusuf hao, mimi nadhani muda wa kuitwa Dogo umeisha. Wewe ni Yusuf Bundala. Achana jamaa yule. Dula.
Kupitia hapo ujumbe ameupata, hata Singano sasa inabidi aanze kuzoea jina la
Sio Singano peke yake na Dula usisahau.
Dula, alafu yule Dula yule.
Mwenyewe anapenda kuita niko na Dogo Yusufu
Yule bana off mic nitakwambia mtu kijana wenye mchango mdogo sana kwenye taifa.
kwenye taifa. Bana sawa, tuanze hapa. Leo kulikuwa kuna mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Simba ameondoka na ushindi bwana wa goli 2-1. Pantev ni kwamba ameanza na mguu wa baraka, mguu wenye heri akiwa na kikosi cha Simba Sports Club.
Hivi ni El Merreikh Al Hilal Omdurman.
Subhanallah. Al Hilal Omdurman.
Tuko live. Pole sana, najua mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mambo ni mengi.
Nafikiri kwangu mimi imekuwa ni moja kati ya mchezo ambao una faida sana kwa ujio wa kocha, kwa maana kocha mpya, kwa sababu angekuja alafu kesho anahitajika kwenda kwenye mechi ya kimashindano, kwa maana mechi ya kwenda kukupa alama tatu, inawezekana ingekuwa ni ngumu sana hata kwenye namna ya upangaji wa kikosi. Lakini faida ya mchezo wa leo maana yake kuna namna ambavyo inaanza sasa kumjenga kwenye maarifa na kuanza kujua aina ya wachezaji ambao amekuja kukutana nao, lakini ni kivipi ambavyo anaweza akawa anatengeneza falsafa ama mfumo ambao unaendana na aina ya wachezaji ambao amewakuta. Nafikiri faida ambayo ameipata kwanza imetumika kama miongoni mwa mechi ambayo si umuhimu haukuwa ni kushinda. Umuhimu ni kuangalia wachezaji nilionao ni kivipi wataninufaisha kwenye mashindano husika. Ajua ameondoka Fadlu Davids, alianza kutengeneza mfumo wake mwanzoni mwa msimu, lakini timu ikapewa Medi Morocco, imepewa tena Selemani Matola kwenye mechi kadhaa amesimamia. Kila mmoja kuna namna ambavyo alikuwa anachagua wachezaji wake kulingana na namna ambavyo yeye anatamani timu yake icheze ama kulingana na mpinzani. Lakini kwenye mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo ambao uko kwenye level ya kiushindani, kwa maana Al Hilal Omdurman sio timu ya kubeza. Imekuwa miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji bora sana. Nakumbuka hata dirisha kubwa kwa wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi, lakini hata ligi yetu kiujumla, na tumeona baadhi ya watu ambao walikuwa wakitumikia Al Hilal Omdurman msimu uliopita wapo hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Miongoni mwao ni pamoja na kocha Florent Ibenge ambaye yuko Azam FC. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa timu ambayo imekuwa na nyakati bora sasa sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini hata kwenye ligi husika ambao wanatokea, amekuwa miongoni mwa timu tishio. Kwa hiyo Simba kupata upinzani kutoka kwa Al Hilal Omdurman kuna namna ambavyo imekwenda kumuongezea impact, ukizingatia hivi sasa ligi zimesimama. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wachezaji pia wanahitaji kupata muda wa kucheza, lakini kwa sababu ligi imesimama na ndo mwanzo wa ligi, maana yake ni kama una baadhi ya vitu vilikuwa vinaanza kuja afu vinarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu ya kupunguza hii kukosekana kwa mfululizo wa kucheza, kuna namna ambavyo inawarudisha wachezaji nyuma kwenye namna ambavyo kocha anatamani wacheze. Kwa hiyo to me nafikiri umekuwa mchezo wa kipekee kwa sababu kuna namna ambavyo umekwenda kuongeza na kujua aina ya wachezaji ambao Simba wapo na ujio wa kocha mpya ni kivipi ambavyo anaweza ku-approach mbinu zake kulingana na aina ya wachezaji ambao amewakuta.
Pantev akiwa kama kocha mpya wa Simba Sports Club. Ulimtizama dhidi ya Gaborone jinsi ambavyo alikuwa akinoa kile kikosi. Simba Sports Club wana wachezaji wengi vijana. Unadhani Pantev pia kwa mechi ya leo unaona mwanga kwamba anatosha kwenda kuipeleka ile prosperity ama matokeo chanya hapo baadaye katika kikosi cha Simba?
Ni mapema kuanza kusema hivyo kwa sababu ukizingatia hata mchezo wenyewe hujaonyeshwa. Kwa hiyo kuanza kumjaji sana kwenye hili sifikiri kama ni sahihi kwa maana ya namna ambavyo mpira unawataka wachambuzi. Lakini nafikiri faida ambayo ameipata kama timu imeshinda, maana yake kuna namna ambavyo ile pressure ambayo ilikuwa nje ama matarajio ya mashabiki kulingana na kocha ambaye amekuja Inawezekana ikawa iko mikono salama kwa sababu ameshinda, na sio tu ameshinda kwa goli moja, ameshinda kwa goli mbili. Mbali na kuwa ameruhusu bao moja, lakini bado ukirudi kwenye majina ya wachezaji ambao wamefunga, maana yake wachezaji ni wale wale ambao wamekuwa na nyakati bora na wengine wamekuwa wakizungumzwa, ikiwemo Jean Charles Ahoua pamoja na Jonathan Sowah. Ukiwataja wachezaji ni wachezaji ambao kwa maana ya nini ambacho wako nacho kila mmoja amekuwa akiona kule ambako wametokea, ikiwemo Jonathan Sowah. Lakini kwa Jean Charles Ahoua utarudi ndiye top scorer msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo to me nafikiri faida ambayo ameipata, kwanza timu imeshinda, lakini ukirudi hata kwenye majina ambayo amefunga ni wale wale. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nafikiri inamjenga na kuanza kuona sasa tabia za wachezaji ambao inawezekana wakaanza kuwa machaguo ya yeye kuanza kuwatumia kwa sababu wanampa kitu bora. Kwenye mpira hakuna kocha ambaye huwa anamwanzisha mchezaji yoyote nje ambaye anampa assist, anampa mabao. Huyo kocha hayupo duniani. Yaani kama mchezaji anakupa ambacho unakihitaji, kwa nini sasa umwanzishe nje? Otherwise labda uwe na mchezaji ambaye anafanya bora zaidi kuliko ya huyo. Kwa hiyo hata kwenye yale maneno ambayo amekuwa yakizungumzwa kwa Jean Charles Ahoua kwamba ni mchezaji wa kawaida, ukirudi kwenye mchezo uliopita wa Gaborone United alizungumzwa sana, lakini bado ameendelea kuwa mchezaji tishio pale ambapo anapata nafasi. Kwenye msimu uliopita mchango wake kila mmoja aliuona, lakini hata hivi sasa baada ya msimu kuwa umeanza bado kuna mechi ambazo amekuwa akifanya kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote, kwa maana kwa msimu uliopita. Kwa hiyo to me nafikiri kuna namna ambavyo kocha anaanza kupata mwanga kulingana na hiki ambacho amekiona kwenye mchezo wa leo, kwa maana ya mchezo wa kirafiki. Kuna namna ambavyo umemuongezea sasa credit za kuanza kuchagua machaguo sahihi ya wachezaji ambao yuko nao.
Unamuona Pantev akisaidia Simba kwa namna gani katika mashindano ya kimataifa katika mchezo huu wa kwanza ambao amecheza dhidi ya Al Hilal? Ni mchezo wa kimataifa pia, unaweza kumwekea nafasi nzuri kwa upande wa mashindano haya.
Mimi binafsi huwa siamini kama kuna kocha mbaya duniani. Yaani kocha ambaye amekaa darasani akajifunza mbinu za kufundisha, akajifunza tabia za kocha na sifa za kocha, si kocha ambaye unaweza ukamlinganisha na Ally Kamwe. Ally Kamwe unajua ni kocha, lakini bado hajafika kwenye zile level za kuitwa kocha. Kwa hiyo sasa ni kocha labda anayejitafuta, si ndio? Kwa hiyo hata Roman Feruzi ambaye amekuwa akizungumzwa, kwangu mimi sioni kama ni kocha mbaya. Kitu ambacho kinafanya kocha aonekane mbaya, aidha falsafa ambayo anaitumia ukijumlisha na wachezaji ambao yuko nao wameshindwa kuweza kuingia kwenye mfumo wake, hiyo ni jambo moja. Lakini mbinu za mwalimu inawezekana hazina machaguo sahihi ukilinganisha na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo huyu kocha Pantev kwangu mimi nimemtazama kwenye mchezo wa Gaborone nikaona ni kocha ambaye anastahili kuifundisha timu yoyote ligi kuu ya Tanzania bara. Falsafa ambayo anaitumia, ina mpira ambao anaocheza ukilinganisha na kikosi ambacho yuko nacho, lakini tazama hata CV yake bado ni kocha bora kwenye vitabu, lakini tutarudi kwenye namna ambavyo anaweza akawa anaichukua imani ya kocha aliyepita wa Simba na aina ya wachezaji ambao wapo hivi sasa Simba, ni kivipi wanaweza wakawa msaada wa yeye ama wanaweza wakawa msaada wa wachezaji kuthibitisha yeye ni kocha namna gani. Ni jambo ambalo linategemea pande tatu. Pande ya kwanza ni yeye kocha, namna ambavyo ataanza ku-apply mbinu zake, lakini mbili ni kivipi wachezaji wanaweza wakawa wanapokea zile mbinu za mwalimu na kuzitendea kazi ndani ya uwanja. Lakini jambo lingine ni support kutoka kwenye uongozi. Yaani ni support ya uongozi ni kubwa, kwa sababu kama kuna wachezaji wameshindwa kunipa ninachokihitaji na kuna mchezaji namuona anastahili, kwa nini ninavyowaambia uongozi ni kipi ambacho ni hatua gani ambayo anaichukua? Mfano, imekuwa ni ngumu sana kuona vilabu vya Tanzania kocha anasimamia usajili. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia mama ambazo zimekuwepo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Mfano, ameondoka Fadlu Davids ambaye tulikuwa tunaambiwa yeye ndo alisimamia 100% ya usajili wa Simba msimu huu. Kwa kama ameondoka, kuna kocha ambaye amekuja naye ana falsafa zake. Ni kivipi sasa au wachezaji wana huo uwezo wa kutimiza mbinu za mwalimu ambaye aliona wanastahili na huyu ambaye amekuja hivi sasa? Kwa hiyo Ni kitu ambacho kinahitaji muda kwa sababu ni mapema sana kuanza kuzungumza hilo, lakini ninavyomuona ni kocha ambaye anaweza akaleta mapinduzi na akafanya vizuri zaidi hata kulinganisha na makocha ambao amewahi kupita, lakini deni ambalo yuko nalo hivi sasa na sidhani kama ataweza kulifanya ama kulitimiza. Tutarudi kwenye kile ambacho Simba amekifanya msimu uliopita na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao. Amefika fainali ya CAF Confederation akiwa amecheza nafasi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kivipi huyu kocha ambaye amekuja, kocha mpya, atatumia faida ya wachezaji ambao wapo hivi sasa kufikia lile lengo la msimu uliopita ama kuvunja rekodi ya kile ambacho alikifanya Fadlu Davids msimu uliopita, kwa maana ya kufika kwenye hatua za juu kwenye mashindano husika. Na kumbuke msimu huu Simba ipo klabu bingwa barani Afrika. Kwa kama atafika huko kwenye hizo eneo, maana yake atakuwa amevunja rekodi ya makocha wote ambao wamewahi kupita. Kwa maana kama atafika fainali, hakuna kocha yote ambaye amefika fainali ya CAF Champions League. Kwa hiyo yeye atakuwa wa kwanza. Lakini kama ataifanya timu icheze nafasi ya pili ama akachukua hata ubingwa, maana yake atakuwa amevunja rekodi. Kwa hiyo kazi ni yuko nayo yeye, yani kupanga ni kuchagua. Amechagua kwenye klabu ambayo msimu ukiisha unakudai mafanikio, utahitaji mafanikio. Sasa ni kivipi kocha unaweza ukachukua hiyo imani ya viongozi pamoja na mashabiki ambao umepewa na ukatimiza ile shauku ya watu wengi ambao wanaitarajia kulinganisha na wachezaji ambao uko nao.
Here we go.
Thank you very much.
Walete kati.
Tuko live.